Unaweza kusema pengine labda ni msimu mzuri kabisa kwa mchezaji Neymar Jr. Na hii ni mara baada ya yeye sasa safari hii kuonekana ikiwa na mchango mkubwa sana katika klabu yake ya PSG ya taifa la Ufaransa, ikiwa ni mara baada ya kuonesha makali ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa ligi hiyo kuu ya taifa la Ufaransa. Na sasa unaambiwa kwamba mpaka hivi sasa huyu bwana amehusika katika magoli 12 katika mechi chache ambazo wamekwisha kuzicheza. Rekodi zinaonyesha kwamba tayari amekwisha kucheza mechi 4, na katika hizo mechi 4 yeye binafsi amefunga magoli 6, lakini pia akitoa asisti 6, na hiyo sasa kufanya kuwa amehusika katika mabao 12. Katika mchezo wa mwisho PSG walicheza na klabu ya Monaco, ambapo mechi ikawa imekwisha kwa suluhu ya bao 1-1, huku Neymar Jr akiwa ametupia goli katika dakika ya 70, wakati mfungaji wa goli la Monaco akiwa ni Volland ambaye yeye alikuwa ameitanguliza klabu yake ya Monaco katika dakika 20 na kufanikiwa kupata uongozi wa 1-0 kabla ya Neymar Jr kuja kusawazisha na kufanya ubao sasa usomeke 1-1. Pengine labda inaweza kuwa ni msimu mzuri hasa kwa upande wake kutokana na kile ambacho sasa amekwisha kuanza kukionesha mwanzoni kabisa mwa ligi hii hapa. Unaambiwa kwamba Neymar Jr amekuwa ni mtamu balaa kwa ushirikiano na Lionel Messi, lakini pia kwa ushirikiano na Kylian Mbappe, ingawa awali taarifa zilitoka zikisema kwamba yeye pamoja na Mbappe ni kama hawakuwa wanaelewana sana hivi, lakini pamoja na yote hayo bado ameendelea kufanya vizuri. Sasa tusubiri kuona pengine labda hasa kuna makubwa zaidi ambayo yanaweza kujitokeza kutoka katika ubongo na miguu ya kwake Neymar Jr ambaye wakati anaingia katika klabu ya PSG wengi walikuwa wanamtarajia kwamba angefanya makubwa zaidi, ingawa kilichokuja kutokea hakikuwa kile ambacho wengi walikuwa wanakiamini kingekuwa, lakini pengine labda katika msimu huu hapa kunaweza kushuhudiwa mengi makubwa na mazuri kutoka kwake Neymar Jr. Yaani kwamba Neymar sasa amerejea tena akiwa ni wa moto kweli kweli.